Ni Dominika ya 18 ya mwaka C wa Kanisa. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Masomo yetu, somo la kwanza tunalipata kutoka katika kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza aya ya pili na sura ya pili aya ya 21 hadi ile ya 23. Somo la pili linatoka kwa waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 5, ya 9 hadi ya 11. Na Injili tunaipata kwa mwinjili Luka sura ile ya 12 aya ya 13 hadi ya 21. Nitaisoma Injili. Mtu mmoja kati ya mkutano alimwambia, "Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu." Akamwambia, "Mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawaji juu yenu?" Akamwambia, "Angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo." Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Na ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, katika Dominika hii ya 18 ya mwaka C wa Kanisa, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mhubiri, na huyu Mhubiri ni au kitabu cha Mhubiri ni moja ya vitabu vya hekima ambapo vipo katika Agano la Kale. Ni moja ya vitabu vigumu kuweza kuvielewa na kuweza kueleza. Mwandishi wa kitabu hiki cha Mhubiri ni Sulemani mwana wa Daudi, ambaye alifika hatua ya kuweza kuandika habari za kitabu hiki cha Mhubiri akiwa ni mfalme huko Yerusalemu, na ni mwishoni kabisa wa maisha yake, na anaonekana kwamba amekata tamaa na hana matumaini tena. Kwa nini Sulemani mfalme alikata tamaa? Ni juu ya tabia yake ya kupenda wanawake, na roho yake ikatawanyika. Badala ya kuweza kuunganika na Mwenyezi Mungu, ikamfanya atawanyike, aweze roho yake ikawa imekamatwa na miungu ya wale wanawake 1000 wote aliokuwa nao. Historia yake, alipatikana kutoka kwa mwanamke yule ambaye baba yake Daudi alimuua mme wake Uria, akamchukua yule mwanamke Bathsheba. Ingawa alikuwa na cheo cha ufalme na baadaye amekata tamaa, Sulemani akaamua kufanya toba kwa Mwenyezi Mungu juu ya maisha yake. Ndipo akaamua kujikusanya, akaamua sasa nafsi yake kuelekeza kwa Mwenyezi Mungu. Fundisho: neema ya Mwenyezi Mungu ipo kwetu, inawafanya wale ambao ni wakosefu wakubwa Waweze kupata uongofu mkubwa kutoka Mwenyezi Mungu. Yaani neema ya Mwenyezi Mungu ipo kila siku kutufanya wapya, hata kama tumetenda dhambi kubwa namna gani. Sulemani anakuja kupata nafasi nyingine kwa Mwenyezi Mungu afanye marekebisho, na sasa anageuka kuweza kuwa mhubiri. Amewakusanya watu, kalikusanya taifa zima la Israeli, anaanza kuwahubiria maisha. Na ndio maana katika ile sura ya kwanza katika mahubiri yake anaanza ubatili, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Katika maneno yake hayo ya ubatili anasema hivi: maisha yamejaa ujinga, yaani kwamba mambo yote yanarudi katika hali ya udogo. Hata ufanye mambo makubwa namna gani, unaweza ukaishi maisha ya kuonekana kwamba una hekima, mwishoni utajikuta pia unarudi katika hali ya udogo. Mzunguko wa mambo yote ni kwamba kizazi kinakuja na kizazi kinaondoka, lakini dunia inabaki pale pale. Anasema ni ubatili. Tupo katika nyakati ambazo tunatafuta mafanikio na kila siku juhudi zetu ni kupata mafanikio. Mhubiri huyu Sulemani anasema kwamba juhudi zetu za mafanikio ya mara kwa mara yanatupelekea kuweza kufikia hatua ya kwamba kazi za mikono yetu, matunda ya mikono yetu, hatujui tutamwachia nani. Katika sura ya pili ile ya kitabu hiki cha Mhubiri anaanza kuzungumza juu ya kazi alizokuwa amezifanya. Usisahau kwamba Sulemani alifanya kazi kubwa sana ya kujenga hekalu la Mwenyezi Mungu, ambalo alifanya hiyo kazi kwa maarifa na kwa ujuzi mkubwa na kwa hekima kubwa sana. Akaujenga ule ufalme. Alitumia muda mwingi kuweza kutafuta amani, kuhakikisha kwamba anakuwa na muunganiko mzuri wa kidiplomasia na falme nyingine. Akaanza kuona nyakati za uzee wake anavyoondoka, akiangalia nyuma kizazi gani kitakuja kuendeleza hizo kazi, akagundua kwamba vijana wake ambao atawaachia majukumu hayo wengi watakuwa ni wahovyo. Anasema hivi, kwa maana mtu ambaye anafanya kazi zote za hekima na maarifa na ujuzi hapa duniani, hizo kazi anazozifanya zote ni ubatili mtupu, kwa maana hatujui ni nani atakayeweza kuziendeleza hizo kazi. Tunajifunza kitu gani? Lazima tutawaachia kazi zetu wale ambao hawatakuwa na uchungu wowote ule kwa kazi za mikono ambazo tumezifanya. Kwamba ni kweli tumehangaika kufanya biashara tuweze kupata faida, lakini biashara hiyo utamwachia mwingine. Unaweka mifumo mikubwa kwa unakesha, unakosa hata muda wa kupumzika wa maisha yaweze kuja kwa mazuri. Hizo kazi utakuja kumwachia mwingine ambaye atakuwa hana hata uchungu. Na ni kweli utajenga hoteli kubwa, utafanya mambo mbalimbali, utajenga nyumba, lakini kuna mtu atakuja kuingia katika nyumba hiyo hana hata uchungu kiasi gani ulipata hiyo pesa, atakuja kuharibu kila kitu ambacho uko nacho. Hivyo Sulemani anatufundisha kitu kimoja kwamba siku moja, siku ya kifo, sitachukua sehemu yoyote ile ya kazi au mali ambazo nimekuwa nazo, na hizo kazi sitazirudia tena, nitaondoka, kama Ayubu sura ya 7 aya 10 inavyozungumza. Lazima nimwachie mtu mwingine badala yangu, na kwamba katika hekima yake Mwenyezi Mungu hapa duniani ardhi haijawahi kukosa mtu wa kuweza kurithi. Yaani ardhi haijawahi kukosa mrithi yeyote yule. Kwa nini basi kama ardhi haijawahi kukosa mrithi yeyote yule tuweze kuwa na kinyongo, tuweze kuumizana, tufanyane mambo mabaya wakati tunapita? Mhubiri anasema ubatili, ubatili mtupu. Na anamalizia katika ile sura ya pili aya ya 23 anasema, maana siku zote za maisha ya mwanadamu akiwa hapa duniani, akiwa anafanya kazi, atajikuta anaishia katika maumivu makubwa na baadaye anakosa hata muda wa kuweza kupumzika. Watu ambao wanakuwa na tabia ya kufanya kazi kwa muda mrefu wakiwa na shughuli nyingi, mara nyingi kulingana na Mhubiri huishia kwenye mifadhaiko.
Mhubiri anatufundisha mambo makubwa matatu na ambayo tunapaswa kuweza kuyazingatia siku ya leo. Ya kwanza, mali na kazi, kwamba mtu anaweza akafanya kazi zote kwa bidii na hekima, lakini mali yote hiyo itaenda kuwa mikononi mwa mtu mwingine. Hivyo basi, mali na kazi tunazozifanya zitupelekee tufikirie maisha ya umilele. La pili, kazi ni kweli zinatuletea maana, zinatupatia heshima. Mhubiri anasema hivi, lazima kwa kila mtu anayefanya kazi ajiulize swali hili: je, juhudi zangu zote za kuweza kufanya kazi hizi ambazo zinanipelekea kuwa hivi, je, zinanipelekea niweze kuwa na furaha au zinanipelekea niweze kuwa na changamoto? Kadiri utakavyokuwa unafanya kazi nyingi na kuongeza biashara nyingi, ndivyo changamoto za maisha zitakavyokuwa. Jifunze kuweza kuwa na kiasi, kwa sababu wewe si wa kwanza, ulivikuta na utaviacha. La tatu, Mhubiri Sulemani anatufundisha katika Dominika hii kwamba maisha yanaweza kuwa na maumivu na wasiwasi, ambapo hadi usiku tunakosa nafasi ya kuweza kulala. Ndio maana matajiri hawalali usiku. Muombe Mwenyezi Mungu akujalie mali za kawaida upate nafasi ya kuweza kulala usiku. Asikunyime mali ukafika hatua ya kuweza kumtukana Mwenyezi Mungu, na asikupatie mali nyingi kiasi kwamba usiku wenzako wamelala, wewe uko macho. Katika Injili ambayo tunaipata katika Injili ya Luka sura ile ya 12 kuanzia aya ya 13 mpaka ile ya 21, Yesu Kristo alikuwa anafundisha. Ghafla akiwa katika mafundisho hayo, anakuja mtu mmoja. Yeye hakuwa anasikiliza juu ya mafundisho ya Yesu juu ambayo alikuwa anazungumza juu ya ufalme wa mbinguni na sheria za Mwenyezi Mungu. Yeye anakuja akiwa na hoja hii kubwa, Yesu Kristo, na kuomba umwambie ndugu yangu anigawie urithi wangu. Inaonekana katika hilo jambo ambalo huyu mtu alikuja kumwambia ndugu yake amgawie urithi, huyu ndugu alikuwa ni moja ya wafuasi wa Yesu Kristo, alikuwa pale. Na kwa sheria za dini ya Kiyahudi, mtoto mkubwa kwenye familia alikuwa anapata 2 ya 3 ya mali zote za urithi wa baba yao. Sasa huyu bwana akaamua kufuata maisha ya kumfuata Yesu Kristo. Ndugu yake huyu akatoka nyumbani, anamwambia, mwambie huyu ndugu anigawie mali yangu. Yesu Kristo akamwambia, wewe ni nani aliyekuambia kwamba mimi ni mgawaji wa urithi? Kazi yangu mimi ni kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu. Inakuwaje unaniletea hoja ya mimi kuweza kugawa urithi? Yesu anakwepa mtego huu wa kumfanya yeye kuweza kuwa mtatuzi wa matatizo ya kijamii, kwa sababu ilishamkuta Musa katika Agano la Kale sura ile ya pili, ambapo na sura ya pili na sura ya tatu, ambapo alipotoka katika ile jumba la kifalme aliwakuta Waisraeli wanagombana. Alipotaka kuweza kuwaamua, wakamwambia, unataka kuweza kutuua sisi kama ulivyomuua yule? Nani aliyekufanya wewe kuweza kuwa mpatanishi katika kesi zetu sisi? Akakimbia. Tunajifunza mambo gani? Injili hii iliandikwa katika kipindi ambacho tawala za kidunia zilifikiri kwamba Wakristo ni watu ambao wanavunja sheria za nchi, Wakristo wanavunja taratibu za nchi zilizopo. Ndio maana Luka akaandika neno hili kwamba Yesu Kristo mwenyewe katika taratibu zile za nchi ambazo zilizopo hakuweza kuvunja sheria yoyote ile, ingawa ilikuwa imeandikwa katika Kumbukumbu la Torati kwamba kijana wa kiume mkubwa lazima aweze kurithi. Hakutaka kuweza kujiingiza katika mambo hayo. Na ndio maana basi katika fundisho hilo Yesu Kristo anatukumbusha leo hii kwamba Wakristo popote pale duniani wanapoishi lazima waishi katika hali ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, wasijiingize katika mambo mbalimbali ambayo yanaweza kuwapelekea kuweza kuharibu Ule wito mtakatifu ambao yeye amewaitia, yaani haki za kiraia ambazo zipo katika nchi lazima zifuatwe. Wakristo wasiingie katika jambo hilo. Baadaye, kwa wahudumu wote wa neno la Mwenyezi Mungu hawapaswi kujiingiza katika maisha ya watu, katika mambo ya mali, kugawa mambo ya mali. Wao wadumu katika kulihubiri neno la Mwenyezi Mungu kwa watu, yaani wawahubirie neno la Mwenyezi Mungu, dhamiri zao ziweze kuwafanya waweze kuishi vyema. Baadaye Yesu Kristo anatoa mfano wa mtu mmoja tajiri, kwamba tajiri alikuwepo, ingawa huyu tajiri alikuwa ana mali nyingi kama alivyozungumza, anasema ardhi yake, shamba lake lilizaa. Lilivyozaa akafika hatua akajinenea, akasema shamba langu limezaa sana. Akawaza ndani ya moyo wake akasema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Ndipo akajisemea, nitafanya hivi, nitavunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka nyingine kubwa na vitu vyangu vyote. Tutajifunza kitu gani katika mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo? Anatueleza kwamba lazima tuijilinde na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyokuwa navyo. Kijana huyu alikuwa na uchoyo, akadhani kwamba akimiliki mali atakuwa na furaha. Tajiri huyu alikuwa na moyo wa ajabu, hakumshukuru Mwenyezi Mungu vile shamba lake lilivyokuwa limezaa. Akatoka akaenda kwa kuhani kupeleka mavuno ya shukrani na kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu shamba langu limezaa. Badala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mali alizokuwa amepata, akaingia kuwaza mambo ya ajabu kwamba nitatumia nguvu zangu zote kwanza kuvunja na kutengeneza ghala nyingine, ajiwekee akiba. Hakuwa na moyo wa kuweza kutambua kwamba mali ambazo amepewa lazima ziwaendee wale ambao ni wahitaji. Hakuwa na jicho la kuweza kuangalia masikini, hakuwa na jicho la kuweza kuangalia yatima, hakuwa na jicho la kuweza kuangalia wajane waliokuwa wengi wanahangaika, kwamba mali hizi niwapatie hawa. Na vile vile pia katika mambo ya kiroho hakuwa na jicho la kuweza kutambua kwamba ndani ya taifa la Israeli lipo kabila la Walawi ambao wao wenyewe hawajishughulishi na mambo ya kulima, wao wapo hekaluni wakisali wakimwomba Mwenyezi Mungu kwamba sehemu ya mali ambayo nimeipata nipeleke kanisani. Hakuwa na moyo kama huo. Tuna kizazi ambacho kila siku kinafikiria kuweza kushikilia mali na hakina muda wa kuweza kutafakari namna gani ya kuweza kutoa mali hizi kwa ajili ya watu wengine. Hakina hata jicho la kuweza kuangalia upande wa nje kwamba ninaishi na wajane, kuna yatima wapo, kuna vituo vya yatima vipo, ninalimbikiza tu mali. Yesu Kristo anasema tujilinde na choyo, kwa maana uzima wa mtu haumo kupitia mali alizokuwa nazo. Baada ya mipango hii yote, hakujua kwamba Mwenyezi Mungu ndio mhukumu wa maisha yetu. Tunapanga kama binadamu, lakini hatima ya maisha yetu iko mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Huyu bwana kabla hajatekeleza hilo, ingawa watu wa nje walimwona kwamba ni tajiri aliyefanikiwa, machoni kwa Mwenyezi Mungu alikuwa ni mpumbavu. Anasema Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako. Kuna baadhi ya watu tunawaona kwamba wao wamebarikiwa kwa mali na utajiri, lakini mbele za macho ya Mwenyezi Mungu hawa ni wapumbavu, kwa sababu kila siku wapo watu ambao ni wahitaji, hatutaki kuweza kufungua mikono yetu kwa ajili yao. Kuna vituo vingi hatutaki kuweza kuwasaidia. Usiku huo wakaichukua roho yake. Yesu Kristo anasema ndivyo itakavyokuwa kwa mtu ambaye nafsi yake aliweka akiba ya vitu vya kidunia, hakujitajirisha kwa Mwenyezi Mungu. Je, katika maisha yako upo katika kundi gani? Unatumia muda kujitajirisha katika mambo ya Mwenyezi Mungu au umeacha? Paulo anatupatia mwongozo wa Kristo wa nyakati hizi.
Katika barua yake ile ya kwa kanisa la Wakolosai, anazungumza maisha ya kweli ya Ukristo, kwamba Mkristo yeyote yule, ukiwa unaitwa Mkristo, utambue kwamba umeingia ndani ya maisha ya Kristo. Na maisha ya Kristo alikuwaje? Ya kwanza, aliteseka, akafa, akazikwa, akafufuka, ameenda mbinguni. Kama wewe ni Mkristo, kwa ubatizo manake tumekufa katika mwili, tumezamishwa utu wetu wa zamani. Na kwa sababu kabla ya kubatizwa kuweza kuzamishwa, ilikuwa lazima uvue nguo za zamani uweke pembeni. Yaani matendo yetu mabaya ya zamani lazima kuyavua, kuyaweka pembeni. Unapozamishwa kwenye yale maji katika ile kanisa la mwanzo, manake unaibuka, unaingia katika maisha mapya, manake unafufuka. Maisha ya Mkristo yamefichwa ndani ya Kristo, ndivyo anavyozungumza. Kwa hiyo kama maisha ya Ukristo yamefichwa ndani ya Kristo, Wakristo wanaishi maisha ya ufufuko. Lazima wakubali kutoka kwenye makaburi. Lazima ukubali kutoka katika kaburi ambalo hilo kaburi lina uozo. Utoke katika hilo kaburi. Ukishatoka katika hilo kaburi, maanake uweze kuishi maisha yale ambayo Yesu Kristo katika zile siku baada ya kutoka kaburini alitumia muda mwingi wa kuweza kutoa huduma kwa watu ambao walikuwa wamekata tamaa. Mmoja wapo wale ni mitume, kwamba badala ya mimi kuweza kuishi maisha ya kujilimbikizia mali, sasa nifikirie muda wangu uliobaki nitoe kwa ajili ya watu wengine. Na ninapotoa kwa watu wengine ndipo ninapojenga maisha kwamba baadaye mimi maisha yangu yatakuwa ni ya umilele, duniani hapa ninapita. Na nisipofanya hivyo, maana yake kwamba nitaingia katika maisha ya Sulemani yale ambayo ni mhubiri aliyekuwa amekata tamaa kwa sababu alidhani kwamba akiwa na wanawake wengi, akiwa na utajiri na mali nyingi atakuwa na furaha. Tutaingia katika shida ya huyu kijana ambaye alitumia muda wake mwingi kwenda kumsumbua Yesu akiwa kwenye mahubiri yake, anaanza kumwambia Yesu aende akaingilia habari za mali za ndugu yake. Na baadaye tutaingia katika maisha ya tajiri mpumbavu ambaye baadaye ya kuweza kuwahudumia watu wengine alijilimbikizia mali. Mambo gani ambayo yanatuharibia maisha? Paulo anasema sasa, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya ya kutamani vitu. Akasema hizo ndizo ibada za sanamu ambazo lazima tuvifishe. Na akasema usije ukatumia muda wako kuweza kuzungumza uongo kwa watu, kwa sababu tumeuvua utu wa kale wakati wa ubatizo. Katika maisha haya mapya tuvae utu upya ambao ni Kristo mwenyewe. Na katika maisha ya Ukristo tusije tukafika hatua tukawabagua baadhi ya watu. Tukivua utu wa kale, maisha yetu ya zamani, tutakuwa na maisha ambayo ni mazuri, kwamba siwezi kusema huyu hapa ni Myunani, huyu ni Myahudi, wote tunakuwa ndani ya Kristo. Mwenyezi Mungu atusaidie. Mali za dunia zisitutenge na maisha ya umilele. Mali za dunia zisitufanye tukakosa furaha ya hapa duniani na huko mbinguni. Na baadaye pia mali za dunia zisitufanye tukatengana wenyewe kwa wenyewe. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.